Wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ndugu katika iman, hakika katika maisha ya mwanadamu tukiwa tuishi katika dunia hii, miongoni mwa mambo ambayo wakati mwingine mwanadamu hupatikaniwa ndani yake katika mlango wa kufanya biashara, kuamiliana katika mambo ya kibiashara, hutokea wakati mwingine katika shughuli ya biashara kwa sababu moja au nyingine, Muislamu au mfanyabiashara yoyote yule anapofanya biashara na mwenziwe, hutokea wakati mwingine akapunjwa katika ile biashara afanyayo. Kwa mfano, waweza ukanunua bidhaa, simu au gari au nyumba, ukatoa pesa taslim ya ile bidhaa ulionunua. Baadaye ukaja ukagundua kwamba bei ulionunua au ulioinulia ile simu ilikuwa ni ya juu sana, haistahiki simu ile kununuliwa kwa ile bei ulioitoa. Muuzaji alikwambia hii simu ni shilingi 20,000, wewe ukatoa shilingi 20,000. Lakini baadaye kwenda nyumbani au kukaa na wenzio kuiangalia ile simu, wakakwambia huyu jamaa amekupunja sana. Hii simu hasa bei yake inayostahiki ni shilingi 10,000, 8,000. Kwa hivyo amekuongezea 10,000 na juu ya bei ambayo inayostahiki simu hii. Jambo kama hili likitokea katika fiqhi ya muamalat, wanazuoni wanaliita ghubn, na pale palipotokea shughuli hii panaitwa ghabn, na maana yake zote mbili ni kupunjwa. Maana yake ni kwamba umepunjwa katika bei, ukaingia hasara, na kuna mtu ambaye amekuzidi kwa jambo. Mwenye simu amechukua pesa zaidi ya vile unavyostahiki kulipa. Hii inatokea hapa duniani. Lakini maudhu ya khutba yetu ya Ijumaa ya leo ni baada ya tushaelewa maana ya ghabn au ghubn, kwamba maana yake ni kupunjwa au kupunjana katika biashara. Ni kusongea mbele zaidi ya hapo na kuelewa na kufahamu sote kwa yakini ya kwamba hivyo hivyo ndivyo itakavyotokea siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama itakuwa ni siku ya watu kupunjwa au kupunjana au mwanadamu kupunjwa katika amali yake na mizani yake na thawabu zake na nyinginezo. Ushahidi wa maneno haya ni aya tukufu ya Qur'an katika surat At-Taghabun, sura ambayo imepewa jina la Taghabun, maana yake ni kupunjwa au kupunjana. Katika aya ya 9 ya sura hii, Allahu tabaraka wa taala al-Haq subhanahu atuambia, yauma yajma'ukum liyawmil jam'i, siku hiyo Allah azza wa jalla atakwenda kuwakusanyeni enyi waja, enyi viumbe vyote vitakusanywa siku ya Kiyama. Wanadamu watakusanywa wote pamoja, majini watakusanywa wote pamoja. Yajma'ukum liyawmi aljam'i, siku hiyo mtakusanywa nyote katika siku ya mkusanyo na siku ya mkusanyiko, watu kuletwa pamoja. Sasa siku hiyo ambayo watu wote watakuwa washakusanywa pamoja, dhalika yawmut taghabun, hiyo ndiyo itakuwa siku ya watu kupunjwa na kupunjana. Nini maana ya maneno haya katika siyaki Ya aya hii tukufu ya Qur'an kwamba kuna watu watakwenda kupunjwa siku ya kiyama na itakuwa ni siku ya kupunjwa. Yameelezwa katika Qur'an na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na katika athar za sahaba na tabiina wema waliopita wengi. Qur'ani kwa mfano inatupa miongoni mwa sura za kupunjana. Ni kwamba sura ya kwanza ni kupunjwa baina au kupunjana baina ya watu wa iman, ahlul iman na ahl al-kufr, watu wa iman na makafiri. Baina ya watu hawa wawili kutakuwa na amalia na shughuli ya kupunjwa. Qur'ani imeeleza hiyo wazi. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ulaika alladhina ishtarau ad-dalalata bilhuda, hao ndio ambao wamenunua upotofu kwa uongofu, au wamenunua upotofu kwa kuuza uongofu. Aya nyingine inatuambia ulaika alladhina ishtarau alhayata ad-dunya bil akhirah, hao yani makafiri na mushrikina ndio walionunua maisha ya kidunia kwa kuuza akhira. Aya nyingine inatuambia innal ladhina ishtarau al-kufra bil iman, wale ambao wamenunua ukafiri kwa iman. Hii ni biashara ambayo inafanywa na wasiokuwa Waislamu na wasiokuwa na iman, wanaifanya biashara hii wakiwa hapa duniani mpaka unaondoka duniani. Biashara zao na Allah azza wa jalla zinazunguka kati ya haya mambo matatu: ishtarau alhayata ad-dunya bil akhirah, ishtarau ad-dalalata bil huda, innal ladhina yashtaruna ishtarau al-kufra bil iman. Upande wa pili wa waumini, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kama ilivyo katika sura At-Tauba, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kwa hivyo angalia tofauti ya biashara inavyofanywa baina ya waumini na wasiokuwa waumini. Kwa hivyo wasiokuwa waumini biashara yao ni kununua ukafiri, wanapeana imani. Wananunua maisha ya kidunia, wanapeana maisha ya akhera. Wananunua upotofu, wanapeana uongofu. Waumini Allah subhanahu wa ta'ala awasifu, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Waumini wao biashara yao ni kwamba wameuza nafsi zao, wanauza mali yao katika mkabala wa kununua pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakiamini kwamba pepo ni sila, pepo ni zawadi anayoitoa Allah azza wa jalla ambayo huwezi ukaipata hivi hivi. Ina thamani, lazima uitoe. Ina bei ya kuinulia thamani ile au bidhaa ile, na thamani yake ni hivi alivyoeleza Allah azza wa jalla katika aya hii tukufu na aya zingine. Sura ya pili katika Qur'an ya watu kupunjana katika itakayotokea siku ya kiyama baina ya waumini na wasiokuwa waumini. Aya katika suratul Mu'minun, baada ya Allah azza wa jalla kutueleza sifa za waumini nyingi, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun, mpaka mwisho wa hizi aya. Katika kuhitimisha maneno haya na sifa hizi, baada ya kueleza kwamba miongoni mwa sifa zao ni kusimamisha sala, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, Allah subhanahu wa ta'ala alafu atuambia ulaika humul warithuna, hao waumini ndio watakaorithi. Hii aya inaishiria katika swala la kupunjana siku ya kiyama. Maana yake kama alivyoibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, kule muumini kuwa ni mwenye kurithi, na kurithi kwake yuarithi pepo za Allah azza wa jalla. Miongoni mwa pepo hizo ni pepo za Firdaus. Ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun.
Katika kuyabainisha maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba siku ya kiyama na vile ilivyo kuanzia sasa hivi ni kwamba Allah azza wa jalla amemjalia kila mja muumini na asiyekuwa muumini, kila mja ana nyumba mbili. Yani hapa tulipo sasa hivi Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tuna nyumba mbili. Nyumba ya kwanza iko peponi, nyumba ya pili ipo motoni. Ya kila mja, hata muumini pia una nyumba moja iko peponi, nyumba nyingine yako ya pili iko motoni. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayabainisha akiwa anasherehesha kufafanua hili tamko la alwarithuna, wanaurithi. Unarithi nini? Sasa sikiza bayana ya Mtume kuelewa kitu unachokirithi unarithi nini. Sasa siku ya kiyama wale waumini Allah azza wa jalla akishawaandikia kwamba hawa ni waja wema, makazi yao ni peponi. Utaingia peponi katika nyumba yako ile ambayo Allah azza wa jalla amekujalia ya peponi. Kisha kuna nyumba nyingine ya kafiri, ambaye kafiri yule alikuwa na nyumba pia peponi na alikuwa na nyumba motoni. Sasa ile nyumba yake ya peponi ndiyo utakaoirithi wewe. Kwa hivyo moja yako na moja utakao umeirithi kutoka kwa yule asiyekuwa Muislamu. Na kule motoni habari ni hiyo hiyo. Asiyekuwa Muislamu aliye hana iman akishaingia motoni anakwenda kuingia katika sehemu yake na pahala pake alipowekewa motoni, pamoja na pahala pako wewe muumini ambapo ulikuwa umewekewa. Lakini sasa kwa vile ukuingia motoni pahala pale ataparithi yule kafiri, ataambiwa na hapa pia pachukue. Tafsiri hii kaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira, ulaika humul warithuna. Kwa hivyo siku ya kiyama waumini watawapunja wasiokuwa waumini, kwa maana kwamba zile nyumba zao katika pepo tutazichukua sisi waumini. Allah azza wa jalla tujalie katika wao miongoni mwao ya rabbal alamin. Kwa hivyo kila muumini atampunja kafiri katika nyumba yake, kwamba ataichukua yeye yule kafiri aende akachukue nyumba ya yule muumini kule motoni iliyoko. Hii ni taghabun baina ya waumini na wasiokuwa waumini. Qur'ani imeeleza kwa hizi sura mbalimbali katika mambo ya kufanya biashara na Allah azza wa jalla, na katika masala au swala la kuingia peponi na makazi ya nyumba za peponi na motoni. Sio hapo peke yake, bali kuna sura zingine kadhalika za kupunjwa na kupunjana siku ya kiyama. Nyingine imeelezewa ni kupunjwa kwa ambapo wanazuoni wanakuita ghabnu au ghubnu alalim, kupunjwa kwa mwenye elimu, mwanachuoni, msomi aliyesoma dini, kama ilivyokuja katika riwaya iliyotajwa na Al-Hasan na Qatada rahimahumallahu ta'ala, imenukuliwa katika vitabu vya tafsiri mbalimbali, Al-Qurtubi na wengineo. Wanasema yuta birajulin alim, siku ya kiyama atakuja mtu msomi aliye na elimu. A'tahu Allahu ilman, Allah azza wa jalla kampa elimu bwana huyo, kamjalia na elimu. Na elimu ile isitoshe kwamba alikuwa nayo peke yake, bali aliisomesha ile elimu akaifundisha, waallamahu, na akaisomesha. Lakini shida ya huyu msomi, huyu shekhe, huyu mwanachuoni ni kwamba elimu ile pamoja na kwamba alikuwa nayo na pamoja na kwamba ameisomesha, dhayyahu, lakini katika maisha yake yule mwanachuoni ile elimu aliipoteza. Na kuipoteza kwake ni kwa maana ya kwamba hakuifanyia kazi. Alikuwa mwanachuoni, alikuwa yajua na alikuwa akiwasomesha waliokuwa hawajui, lakini yeye mwenyewe alikuwa hatekelezi yale aliyokuwa akiyasomesha. Awasomesha watu fanyeni 1 2 3, yeye hafanyi. Swalini na kadhalika, yeye haswali. Awafundisha watu 1 2 3, haya hayafai kufanywa, yeye ayafanya. Sasa dhayaahu, ile elimu yeye kaipoteza.
Fashaqiya bihi yaum alqiyamati, atakuja mwanachuoni huyu akiwa ile elimu ndiyo itakayomwangamiza. Wayas'ad bihi, na itamuinua elimu ile, itamfaa elimu ile mwingine ambaye hakuwa mwanachuoni. Taallamahu minhu, aliisoma ile elimu kutoka kwa huyo mwanachuoni. Faamila bihi, kisha akaitekeleza. Kwa hivyo hapa kuna mwanachuoni aliyepunjwa na asiyekuwa mwanachuoni. Yule ambaye alikuwa si msomi, kule kutekeleza kwake zile ibada amezisoma kutoka kwa yule aliye mwanachuoni msomi, ambaye yeye ni mtu wa kawaida, hakujaliwa kuwa ni mwanachuoni, hakujaliwa kupanda ngazi za daraja za elimu, alikuwa ni mtu wa kawaida, alikuwa yuwasoma, lakini anachokipata yuwakitekeleza. Hili kadhaa na kadhaa na kadhaa halifai, analiweka mbali. Kadhaa na kadhaa linafaa, analitekeleza. Sasa siku ya kiyama atakwenda kushangaa kwamba kuna mwanachuoni ambaye ndiye huyu aliyemfundisha, lakini yeye mwenyewe yupo wapi? Hayupo, yuko katika ngazi zingine, yuko pahala pengine ambapo panasikitisha, wakati yeye atakuwa ndiye aliyekuwa ni sababu ya huyu asiyekuwa mwanachuoni kupanda zile daraja za peponi alizozipanda. Na Allah azza wa jalla kumweka pale pahala anapomweka ni kutokamana na ile elimu aliyosoma kwa mwanachuoni yule. Kwa hivyo yule aliyokuwa hana elimu ikawa ni sababu ya yeye kwamba ni kama amempunja yule mwanachuoni. Mwanachuoni kapunjwa na yule asokuwa na elimu, kwa muktadha wa haya maneno ambayo yamebainishwa katika siyaki hii. Sura nyingine kadhalika ya watu kupunjwa yaum al-qiyama ni ghabnu al-ghani au ghubnu al-ghani, ni kupunjwa kwa tajiri aliye na mali, aliye na nafasi. Riwaya inasema yuta au yati, atakuja kadhalika siku ya kiyama rajulun, mtu iktasaba malan, ambaye ameichuma mali nyingi, alifanya biashara zake, alifanya shughuli zake. Atakuja siku ya kiyama mtu ambaye duniani alikuwa amefungukiwa na mambo ya kibiashara, lakini ile mali aliyoichuma bwana huyu shaha alayhi. Jambo la kwanza alikuwa ni mbakhili mno wa ile mali aliyoichuma. Hakuna kitu kinachotoka, na kikitoka kimetoka kwa tabu kubwa sana. Ni mpaka uende kwake umlilie, uende ukalalamike, uende ukanyenyekee, ndipo pawe shilingi 200 katika mamilioni ambayo Allah Azza wa Jalla amemruzuku yeye, akaona kwamba wewe wastahili kupawa shilingi 200 au 500. Shaha alayhi, kisha farata, na akakosa kutekeleza katika ile mali ta'ata rabbihi fi, akakosa kutekeleza taa ya Mola wake katika ile mali ambayo Allah Azza wa Jalla akamjalia. Walam ya'mal khairan, na kuna khairi ambayo ameifanya kutokamana na ile mali ambayo Allah Azza wa Jalla akamruzuku. Amekufungulia aina za biashara, amekufungulia aina mbalimbali za mambo ya khairi. Kila unapofanya waona mambo yako yanakwenda mbele, lakini katika milango ya khairi huonekani. Milango ya biashara umo na unakwenda vizuri, lakini katika mambo ya taat haupo, katika mambo ya khairati humo, katika mambo ya kusaidia na kadhalika na kadhalika uko wa mwisho kule kabisa. Wawarithahu, sasa mali ile atakuja kuirithi man la hisaba alayhi fihi, mtu ambaye katika ile mali yeye hana hesabu yote. Mwanao, wanao wanapoirithi ile mali hawana hesabu yoyote wao katika ile mali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakwenda ulizwa wewe. Watoto hawaendi kuulizwa ile mali kwamba kwa nini mume, ni wewe utakwenda kuulizwa hii mali wewe uliichuma wapi, uliitoa wapi hii mali, kila shilingi na kila senti ambayo umeipata na yale mamilioni yaliyoingia, utakwenda kueleza hesabu zake, zilikuwaje hizi zikaingia kwenye akaunti yako, zilikuwaje hizi zikaingia katika miliki yako, ardhi, mashamba, nyumba, magari na kadhalika.
Wale waliorithi hakuna atakayekwenda kuulizwa na kufanyiwa hisabu ya yale waliorithi. Wao wamerithi. Hisabu yao itakuwa ni katika kutekeleza ile mali wameitumia vipi. Sasa yule mwanao alikuja kuichuma ile mali, na sasa yeye akaenda akachagua barabara nyingine, ile mali akaitumia katika mambo ya khairati. Wewe hukuwa katika mambo ya khairati. Mwanao Allah Azza wa Jalla kampa taufiki, hakuna mlango wa khairi upo mbele yake akauacha. Kila anapoweza kuingia na mali ile yoingia. Hapa pana madrasa inahitajia, twende. Hapa pana msikiti wanahitajia, shika. Hapa kuna maskini ana tabu, chukua, na kadhalika na kadhalika. Mali anaitumia katika mambo ya khairat. Siku ya kiyama baba amepunjwa na mwanawe. Baba tajiri, mwanawe alikuwa hana hata shilingi, ndio ikawa sababu sasa mwana ndio amempunja baba, na baba ndio alikuwa mwenye mali. Hizi ni katika sura za Taghabun ambazo zimekuja katika riwaya mbalimbali. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Amma ba'du. Ndugu Waislam, sura nyingine kadhalika miongoni mwa sura za kupunjwa na kupunjana siku ya kiyama ni ghabnu azawj, ni kupunjwa kwa mume siku ya kiyama, kwenda kupunjwa na familia yake na hususan mkewe. Zimekuja katika riwaya ya kwamba siku atakaposimama mume na mke mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mume aulizwe, eleza yale ambayo Allah Azza wa Jalla amekuamrisha kuyatekeleza, uliyatekeleza vipi? Mume atasema, ya Rabbi, amartani binafaqatiha, Mola wangu mimi umeniamrisha kama mume nimsimamie mke wangu huyu katika mambo ya nafaka yake. Ndivyo ilivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha mume katika Qur'ani na mtume kadhalika katika Sunna kwamba mume ndiye msimamizi juu ya mkewe katika mambo ya nafaka. Mahitaji ya kimaisha ni juu ya mume. Ili halina khilaf katika Uislamu. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Sasa mume atamwambia Mola wake yawm al-qiyama, amartani binafaqatiha, Rabbi, mimi umeniamrisha nimsimamie mke wangu huyu katika mambo ya nafaka yake. Fatahassaftuha bihalalin wa haram, lakini nililokwenda kulifanya mimi kama mume, kwa kuwa nawajibika kumsimamia katika nafaka, mimi nikenda nikamchanganyia ya halali ya haramu yote nikaileta, kwa sababu mke wangu ataka kuishi, mke wangu ataka kula, mke wangu ataka kuvaa, mke wangu ataka, ana mambo yake mapambo, ana nini ana nini, ana mahitaji. Sasa mimi nikaona kwamba bora nimletee tu bila kuangalia yafaa haifai, halali haramu, nikachanganya hizo nikazileta. Mume ameeleza upande wake, mke naye anaeleza upande wake. Amwambia Mola wake, ya Rabbi, madha asaya an aqul, Mola wangu mimi nisemeje? Iktasabahu halalan iktasabahu haraman, mume wangu huyu katika yale mapato yake kuna mapato ambayo amekwenda kuniletea ya haramu, amekwenda kuingia katika mambo ya riba, mengine ameiba, mengine amedanganya, mengine amekula rushwa, mengine kadhaa, amekusanya ya haramu. Iktasabahu haraman wa akaltuhu halalan, lakini alipoweka juu ya meza, yalipoingia nyumbani kwangu mimi akawa ni halali. Na ndivyo ilivyo katika kaida za kisheria za Uislamu. Mume, lile pato unalolipata wewe la haramu, ukilipeleka nyumbani kwa mkeo ni halali.
Mke halimhusu kwamba wewe umetoa wapi. Hiyo hisabu utakwenda kujibu wewe mume. Umeiba, umedanganya, umefanya mambo yako ya ujanja ujanja, ukapeleka riziki nyumbani, ukapeleka nguo nyumbani, mke kaivaa. Haendi kuulizwa ile nguo kwa nini umeivaa, ilikuwa ni haramu. Ni wewe mume utakwenda kuulizwa ile nguo na kadhalika na kadhalika, hizi ni za haramu, hebu eleza. Ndio mke anasema iktasabahu haraman wa akaltuhu halalan, mimi kama mke nimekula kama halali. Ya Rabbi, ewe Mola wangu, mume wangu huyu saa fi haramin wa lam ardha bidhalik, amekwenda kutafuta mambo ya haramu, ameingia katika mambo ya haramu, fi mardhati, ili aniridhishe mimi kama mke, walam ardha bidhalik, lakini mimi kama mke wa Kiislam najua kwamba haya mambo hayafai, sikuwa naridhia. Saa zote namwambia mume wangu achana na riba, saa zote namwambia mume wangu pato la haramu achana nalo, ni heri tubaki na kidogo ya halali iliyo na baraka inayomridhisha Allah azza wa jalla kuliko kingi cha haramu, kuliko kubwa ambayo inamghadhibisha Allah azza wa jalla na kumweka hasira subhanahu wa ta'ala. Tubaki njaa, tule wali bila kitoweo, tule sima na maji ya chumvi bila kitoweo chingine, kuliko tuletee kitoweo cha haramu. Mimi nilikuwa naridhia hivyo, lakini yeye hakutaka. Fayumar bihi ila an-nar, itoke amri ya Allah azza wa jalla ya kuchukuliwa mume yule kupelekwa motoni. Akishaingia motoni, mke anatolewa amri naye anakwenda peponi. Akiwa peponi anageuka geuka katika zile tabaka na katika zile daraja za pepo. Mke yule atamuona mumewe katika moto. Watamwambia yule mke, atamwambia mumewe, ghabannaka ghabannak, tumekupunja wewe mume, tumekupunja. Saidna, sisi tumepata furaha, sisi tumepata khairi, fima shaqita fi, katika lile ambalo wewe umepata tabu ndani yake. Hapa duniani mume alikuwa anakwenda mbio, anapata tabu katika riziki ya haram, anapata tabu katika chumo la haram, alipeleka nyumbani. Lakini lile ndilo ambalo mke atakwenda nalo yaum alqiyama kujitetea, maadamu hayupo radhi na yale ambayo mumewe anayafanya. Akiwa yupo radhi na yuamsaidia, bali yuamsukuma katika mambo kama haya, hukumu yake tofauti. Kwa hivyo atamwambia ghabannaka ghabannak, ewe mume wangu tumekupunja, tumekupunja. Sisi tumepata khairi, sisi tumepata neema, sisi tumepata radhi za Allah azza wa jalla katika lile ambalo wewe umekwenda kuangamia nalo. Iwe ni sababu ya mume kupunjwa mbele ya Allah subhanahu tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, hizi ni baadhi ya sura za kupunjwa kwa watu yaum al-qiyama na watu kupunjana siku ya kiyama, siku ambayo ameita Allahu tabaraka wa taala yaum at-taghabun, siku ya kupunjwa na kupunjana. La muhimu na la msingi, baada ya kusikia maneno haya mazito na wasia huu wa Allah azza wa jalla na mtume wake, ni Muislamu kuanza kuwa mwangalifu zaidi, Muislamu kuanza kuwa na makini zaidi katika kila jambo ambalo unaingia ndani yake, katika kila jambo ambalo twalifanya. Kiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku elimu, basi fahamu kwamba usije ukaiteleza ukaingia katika hatari ya kupunjwa na wale ambao hawakupewa elimu. Siku ya kiyama wale waliokuwa na elimu wakaenda kukutangulia. Wewe ulikuwa na elimu tena ulikuwa unasomesha, lakini wengine ambao hawakuwa na elimu wakaenda wakawa mbele ya haki, mbele ya katika neema za Allah azza wa jalla wakakupita. Tahadhari tena tahadhari kwenda kupunjwa na mkeo siku ya kiyama. Yule yule mke ambaye wewe unamwendea mbio, yule yule mke ambaye umekwenda na umepata tabu hapa duniani kumtafutia, lakini kama hukuwa mwangalifu kuhakikisha ya kwamba yale unayoyapeleka nyumbani ni ya halali, mkeo siku ya kiyama atakwenda kukupunja. Aende akwambie ghabannak ghabannak, sisi tumepata saada katika lile ambalo wewe umepata tabu ndani yake. Kama ukuwa mwangalifu kama baba au kama mtu uliyekuwa na mali nyingi, basi fahamu kwamba kuna hatari ya mwanao siku ya kiyama kwenda kukushinda katika daraja, akupunje wewe ukawa asfala safili.
Wewe ukawa uko chini kule kabisa. Yaum al-qiyama wale ambao umewapunja, wale ambao umewachukulia haki zao hapa duniani, siku ya kiyama watakwenda kudai haki zao siku ya kiyama, na ukawa kadhalika ni miongoni mwa wale waliopunjwa na kupata hasara. Ndio maana Allah Azza wa Jalla atuambia katika Qur'an, ala innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Watu watapata hasara mbalimbali, lakini wale waliopata hasara kubwa zaidi ni wale ambao watakwenda kupata hasara zao wao wenyewe na hasara za kuwakosa ahli zao. Wewe umepata hasara, basi isitoshe na kwamba uende ukapata hasara nyingine ya kumkosa mkeo, ukamwona mkeo yuko amepelekwa njia nyingine min ashabil yamin, mkeo amepandishwa daraja katika pepo, wewe ukatolewa amri unakwenda pahala ambapo haparidhishi, ukapata hasara ya nafsi yako na hasara ya ahli yako na mkeo na watoto wako wanakwenda huku na wewe unapelekwa upande wa kushoto. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة جميعا وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.